Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza hapa kuhusu siku hizi za mwisho. Kuna mambo kadha wa kadha nataka kuyazungumza kuhusu siku hizi za mwisho, kwa maana kuna kitu cha muhimu nataka kuzungumzia. Nazungumza kuhusu ile siri ya kuasi, siri ya kuasi ambao inatenda kazi wakati huu, kwa kuwa wao wako katika hiyo siri ya kuasi, nguvu inayotenda kazi ndani yao hawaijui. Ni ile kwa lugha nyingine tunasema ni demonic power. Nataka tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuendelea kushuhudia miaka hii yangu ya uzeeni. Kwa kuwa nafasi ninaye niweze kushuhudia, nipe hekima na ufahamu niweze kusimulia, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Nataka nisome waraka huu wa pili wa Wathesalonike mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8. Wa 7 wasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko asuiaye sasa hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Mpendwa, jambo hili nataka kulizungumza, nataka unisikilize vizuri, kwa kuwa matendo tunaona yamepita kiwango. Nataka nisome Waefeso 4 mstari wake 17 na 19. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo katika ubadili wa nia zao. Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulio ndani yao, kwa sababu ya ungumu wa mioyo yao. 19, ambao wakiisha kuva ngazi wajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanya kila namna ya uchafu kwa kutamani. Wapendwa na wasikilizaji wangu, hata wenda wazimu hawawezi kutenda matendo tunaona yakitendeka wakati huu. Kichwa chao ni kibaya, ni kigonjwa, lakini wanajua aibu. Mambo mengine hayatendi yale yanatendwa nao wana wa uasi. Nataka kukuambia yule ako na simu smartphone nzuri, Kila siku tunaona wanawake wamevua nguo zao wakabaki uchi wa mnyama. Na sio hiyo tu, haitoshi, sehemu zao za siri wanaweka wazi, kila mmoja, na wanajipiga picha tuweze kuona. Na zaidi ya hayo, hii zile sehemu zao za siri wanapiga picha, hizo sehemu za siri zao zikiingizwa sehemu ya siri ya mwanamume ndani, wafanya usherati kwa kitanda, na wanapiga picha kile mtu aone, haijalishi ni mtu gani. Wapendwa, hata wenda wazimu hawezi kufanya hivyo. Ni watu wamekufa ganzi, na mtu akikufa ganzi ni kama maiti ambaye hata ukiweka kwa moto hasikii moto, hata ukiweka kwa mvua hasikii mvua, kwa maana ni mufu, amekufa, amekufa ganzi. Mpendwa, nataka uandamane nami, mambo hayo nataka kuyanena, uyasikilize vizuri, kwa maana mimi na wewe tuna kazi au tuna wajibu wa kufanya. Wanajipiga picha wakionyesha vile uchi wao, sehemu zao za siri zinaingiana na za mwanaume, na anapiga wakiwa uchi vizuri peupe, ili uweze kuona vizuri. Kiungo cha siri cha mwanamume na mwanamke zimeingiana. Ukiona wanajipiga picha, si bahati mbaya. Hata wenda wazimu hawezi kufanya hivyo. Mpendwa, elewa ya kwamba ile siri ya kuasi sasa inaendelea kufanya kazi, demonic power. Hawa si kupenda kwao, kwa maana kuna nguvu ingine inafanya kazi ndani yao na hawajui. Ni uwezo na nguvu ambao hawazijui, ni uwezo wa daimoni wanatumika. Hao ni watu wamekufa ganzi, hata hawana dhamiri ya kuwaonyesha wanafanya dhambi. Hawana. Wao kile kitu ni sawa kwao, kile kitu ni sawa. Mstari wa 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watolo wa hasira kama na hao wengine. Mstari wa 4. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, kwa makosa yetu alituishia pamoja na Kristo. Yaani, tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, Akatuwekesha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa ajili ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9. Wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi ya mikono yake, tukiumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambaye tokea awali Mungu aliyetutengenezea ili tuende nayo. Na Wakolosai 3 mstari wa 5. Basi ufisadi viungo vyenu vilivyo, hebu nirudie. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Nitahesabu mambo kadha wa kadha. Tamaa mbaya, namba, nianze kusoma. Uasherati namba 1, uchafu namba 2, tamaa mbaya namba 3, mawazo mabaya namba 5, kutamani, ndivyo ibada ya sanamu, mambo 6. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Mambo hayo, ghadhabu ya Mungu kuja kwa ajili ya mambo hayo. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Wapendwa wangu, watu hao sio kupenda kwao, lakini nguvu zingine hawazijui, kwa sababu hawajui kama, hata hawajui kama Yesu huokoa na kama Yesu hupeana uzima wa milele. Wao wanatembea katika hali ile, wakiongozwa na nguvu zingine ambao hawazijui. Ile siri ya uasi inapotenda kazi. Hii ndiyo nasema ni lugha nyingine, demonic power. Na kwa kuwa ni watu wamekufa ngazi, mtu akikufa ngazi hawezi kujua, hata ukiweka kwa moto, hata ukiweka, ni kama mfu tu, ukiweka kwa moto, ukiweka katika kwa baridi, hasikii, kwa maana amekufa vile maiti ilivyo. Naye mtu akifa ngazi hawezi kujua anaponena maneno mabaya, hawezi kujua anapotenda mambo ya aibu. Kama hawa wanatuonyesha miili yetu, viungo vya kike wazi, ambao sio kawaida ya mwanadamu, hata mwenda wazimu hawezi akakubali. Wanatuonyesha wazi na kuipiga picha tuweze kuona vizuri. Kiungo cha mwanamume kiko ndani, kikiingizwa ndani ya kiungo cha mwanamke cha siri. Yale mambo ambao huwekwa sirini na mwanadamu. Hao unaniambia kweli, si watu wamekufa ngazi? Hawaoni na hawasikii, na tena ujue ni ukweli wamekufa. Wanaipiga picha na wanatuonyesha dunia yote ione watu wamekufa ngazi vile wanafanya, na wenyewe hawajui. Na ni wajibu wangu na wajibu wako tuwahubirie neno la Mungu, tuwaelezee waweze kujua Yesu huokoa, Yesu hupeana uzima wa milele, waweze kuokolewa na wajijue, wajielewe, kwa kuwa hawajielewi. Kwa kuwa neno la Mungu lasema hivi, Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili amwaminie apate uzima wa milele asipotee. Na ukisoma Yohana 10:28 na 29, nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea. Na Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia. Mpendwa, mambo hayo nayanena, ujue ni wajibu wako na ni wajibu wangu tuweze kuwahubiria watu hawa. Wamekufa ngazi na hawajielewi, wanaenda kwa nguvu zingine hawasijui, demonic power ambao hawajielewi. Ni mimi na wewe tunaweza kusaidia watu hao waweze kujua Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya watu wenye dhambi kama wao, waweze kuokolewa wapate uzima wa milele, tuweze kuwanyakua kutoka kwa moto. Mpendwa, leo nataka nifike hapo, na nina maswali matatu huwa nikiuliza kile siku. Swali la kwanza, je, wewe unaniona na unanisikia? Umewahi kumwamini Yesu Kristo ukapewa uzima wa milele? Kama uliwahi ni sawa, lakini kama bado, amini sasa nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa wewe uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu. Tubu sasa, ili nikiomba uwe pamoja nami umesamehewa. Kwa maana asema yeye ndio asamehea dhambi zetu na hata sikumbuka tena. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo dhambi zetu zitakuwa mbali nasi. Swali la tatu na la mwisho, je, wewe Yesu alipokuita alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Kwa maana vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi kwake. Mimi ni mhubiri, nilipewa hiyo. Sijui hata wewe ni mhubiri kama mimi, ulipewa kipawa gani? Lakini singetaka ufanye kazi kwa kubahatisha, uwe ukiona vile watu wengine wanafanya, uwe ukifanya kama wao. Nataka ufanye na kile chako. Wengine ni wahubiri, wengine ni waombaji, wengine ni waimbaji wa kwaya, wengine wako na vipawa tofauti tofauti, na wengine ni washauri. Chako ni gani? Enda mbele ya Mungu na kusihi, upige magoti na umuulize kile alikupea. Na nataka nikuulize, kwa maana wengine, kama wewe ni mfanyi kazi unapata mshahara baada ya siku 30. Mungu hakukupea hiyo kazi bure, alikupea umutumikie na hiyo mali unatoa hapo. Na kama unafanya biashara unapata fedha kila siku, Mungu hakukupea hiyo biashara bure, alikupea akijua utamtumikia na ile mali unatoa pale. Na nikuulize swali, Bwana Yesu wakati alikuwa hapa duniani alisema tusijiwekee utajiri wetu hapa duniani, tujiwekee mbinguni, mahali hapaharibiki kitu. Mpendwa, kwa kuwa hiyo ndio tutapata mshahara wakati tutakaoitwa na Bwana tukutane naye pale angani. Tutakaa miaka 7 tukipokea mishahara. Na sijui wewe uko tayari kupokea mshahara na utapokea kwa ajili ya mshahara wa kazi gani? Nitegee sikio nikwambie, hata ukiona mimi nikasee, lakini nataka usikie, unaweza kufaidika. Neno la Mungu lasema hivi. Yesu alituambia tujiwekee utajiri hapa, tujiwekee mbinguni, tusijiwekee hapa duniani. Na sijui wewe kama ukitembea umewahi kuona ngazi moja ya kwenda mbinguni uipelekee utajiri.
Mimi sijaona, lakini nitakushauri leo. Ile kazi unaona ikifanywa na wale watu hapo kanisani, shirikiana na wao, na zile fedha zako unaweka kwako. Wacha zile umeweka kwa akaunti au zile umeweka kwa M-Pesa au zile ziko nyumbani mahali unajua. Nataka nikushauri. Watumishi wa Mungu wale wanahubiri neno la Mungu, wanakuhubiria ukasikia umefaidika. Pea hawa wakule, hawa ni posta ya kufikisha mbinguni. Na nitakwambia kimaandiko, nisikilize vizuri. Kitabu cha Mathayo 10 na kifungu cha 9 na mstari wake, kifungu cha 6 na mstari wa 19 inasema hivi. Bwana Yesu alituambia tusijiwekee utajiri hapa duniani, lakini tujiwekee mbinguni pasipoharibika kitu. Na waraka wa Korintho wa pili kifungu cha 6 na mstari wa 19 yasema hivi. Yesu, ni maneno ilisemwa na Paulo. Wale waliofanya kazi za hekalu walikuwa wakikula vitu vya hekalu, na wale walikuwa wakifanya madhabahuni walikuwa wakikula vitu vya madhabahu, wako na sehemu yao. Na Yesu mwenyewe akaamuru. Mpendwa, umesikia ni kuamuru, mstari wa 14 ukitaka usoma. Wale wanaohubiri injili watakula kwenye injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili kula, kupata haki yake kwa ile injili. Mpendwa, mhubiri amekubalika kutumia mali yako, si kwa kunyakua, bali umpe na moyo safi, kwa kuwa anakuhubiria, anakupea za kiroho. Na nikuongeze ingine, Waebrania 13 mstari wake 17 inasema hivi: watiini wale walio na uongozi juu yenu, na mnyenyekee kwao kama wale wanakesha kwa ajili ya mioyo yenu, watakaotoa hesabu mbele ya Mungu. Wafanye hivyo kwa furaha, sio kwa ghadhabu au kwa kukasirika, kwa kuwa hiyo haitawasaidia. Mpendwa, wao ukiwapa wao wanakesha kwa ajili ya mioyo yenu, baraka utapata. Na nakwambia ukweli wa maandiko, hiyo yote nakwambia vile maandiko yamesema. Mpendwa, ni wajibu wako ujue namna utamtumikia Yesu ili uweze kupata thawabu, kwa kuwa Yesu yuaja, na akija atatuita pale angani, mahali tutakutana naye, tutakaa miaka 7 tukipokea mishahara. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa ajili ya kazi gani umetenda? Fanya haraka umtumikie Bwana Yesu yuaja. Nitafika hapo. Nataka niombe kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu na wale wameniuliza niwaombee, ili Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuzungumza machache kuhusu nyakati hizi za mwisho. Watu wanajipenda na wanafanya kazi bila kuelewa wanafanya na nguvu gani. Baba, endelea kunibariki na kunipa hekima niweze kusimulia mambo machache kwa wale wasikilizaji wangu waweze kupata msaada. Asante kwa kuwa umeniwezesha. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini. Amen.